Kulala pamoja ndio nikufungue kizazi.
We ndũkandũgarũgĩrie kanua.
Tigũkũrũgĩria.
Ndũkandũgĩrie kanua.
Aca, twĩ barabara. Rehe thimũ.
Kwenda kabisa ndikana gũgũthe tathiĩ.
Nimekuwa nimeolewa kwa bwana wa kwanza na kitu ya kupashwa tohara imetokana na yule mzee wa kwanza. Hebu nikwambie, nimepitia mengi, hata ingine hata sitaki kufikiria.
Love, love, you've shown me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254. Kawaida yetu hapa ni Eastern TV. Before tuende mbali, mi husema make sure that you subscribe, you comment and also share hii video ikuwe inafikia as many people as possible. Guys, leo tuko maeneo fulani ambayo tumesema kwamba tuweze kuwa tunakutana. Kawaida, kawaida yetu tukiweza kukutana na watu kwenye barabara, si tupendi kuwa tuna sanitize alafu tunaacha hivyo. Juzi tu tulipatana na Maria, Mama Maria akiwa na bwanake na mtoto wao ambaye ni Maria ama Mary, na baada ya kuweza kufaulu kupitia kwenye simu zao tuliweza kupata kwamba kuna mambo ambayo yameweza kuwa yametajatajwa pale, na tukasema ya kwamba siku ya leo tutaweza kuwa tukikutana hapa ndio tuweze kudiscuss, we know who is on the wrong, ni nani ambaye amekosea. Na without wasting time, ningependa kusema thank you very much for watching. Ukiwatch, make sure you like video, na una mtu ambaye haja subscribe, make sure una subscribe. Mama Maria, Habari yako?
Naam. Yangu salama.
Yes, thank you very much for creating time kuweza kufika hapa siku ya leo. Nilikuambia haja yetu si kuharibu, si tunapenda kutengeneza na at least tunaweza kusikiza both sides of the story. Juzi tulipatana na wewe mkiwa na mzee wako, na baada ya kuweza kufaulu kuingia kwenye simu zenu tulipata kwamba kuna mambo ambayo yameweza kufanyika. First of all, kutoka ule wakati hadi saa hii, how is your state of mind ama unajihisi aje?
Wacha niseme nimekuwa na hali mbaya. Hata nashindwa niwaze wapi na nani naweza kufungulia moyo wangu. Nimekuwa na wakati mgumu sana, hata nashindwa naanza wapi. Najua nimehukumiwa sana. Lakini naomba tu mwenye atanisikiza. Nataka tu kufungua moyo wangu, at least watu wajue ukweli. Na wajue kwenye nimepitia, na kama kuna mtu naweza kuwa mpaka na msaada nisaidie. Ndivyo ilivyo.
The most important thing kwa hii issue yote ama kile ambacho kilifanya nikakuita ni sababu FGM iliweza kuwa mentioned. Ni aje uliweza kujipata kwa hiyo situation ya kuweza kuwa mtoto wako ameweza kupitisha hiyo process ya FGM? Who did it and why do it? Because I told you it's always good to speak. Unajua ukiongea, Speaking is one of healing.
Ndivyo.
Na pia hii kesi tunaweza fika mahali ikuwe mbaya, because I told you cases zetu hata zinafikanga mahali zinakuwa police case. But uliniambia kwamba uko na maneno ya kujitetea. Ungependa kujitetea aje? Ni nini ambacho kiliweza kufanyika? Because we wouldn't like to write reports without knowing how it happened.
Ndivyo.
Ni aje ulijipata kwa hiyo situation?
Okay. Kitu ya kwanza, okay, nimetoka mbali na nimekuwa nimeolewa kwa bwana wa kwanza.
Na kitu ya kupashwa tohara imetokana na yule mzee wa kwanza. Hebu nikwambie, nimepitia mengi, hata ingine hata sitaki kufikiria. Katika ndoa ya kwanza nilikuwa nimeolewa na Mkikuyu akiwa mmoja wa wazee wa jiji, na wako na sheria na masharti ya kwao. Na hata kama sikuolewa kwa muda mrefu, nilitoka huko na mimba yenye huyu bwana wa pili ajui. Na katika hii ndoa ya pili nimekaa kwa miaka mingi.
Kilichokufanya ukatoka kwa ndoa ya kwanza ilikuwa nini haswa?
Kenye kilinifanya nitoke katika ndoa ya pili.
Ya kwanza, ile ndoa ya Yeah.
Ile ya kwanza. Walikuwa nataka nipashwe tohara. Katika mila ya kwetu ya Wapemba, kupashwa tohara si vizuri hata kabisa. So sikukubali, nikatoka huko na nikatoroka. Katika ili nikajipata kwa ndoa ya pili, na iliniuma sana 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 sana. Sasa kupashwa tohara kwetu haikubaliki, na ilinibidi tu nitoke.
So ukatoka kwa ndoa ya kwanza ukaingia kwa ndoa ya pili.
Yeah.
But wewe unasema kwamba mruhusiwi kupasha mtu tohara, lakini your daughter is already circumcised. What led to that? Because that is where we are now.
Katika hii ndoa ya pili nimekaa kwa miaka mingi nikitafuta second born. Sijajaliwa. Nimezunguka. Nimetia bidii katika kila hali zote. Nimeenda kwa madaktari na nĩndĩtwo mbeca nyingĩ mũno na nĩ thĩnĩkĩte kwa ihinda inene. Hata huwa nashindwa nifanye nini, ni nini sijajaribu. Mtoto wangu amekaa kwa muda mrefu bila hata kupata ndugu yake. Ndigagwo ngeka atia, nĩ ruo ngereire rũnene mũno nginya ngarigwo ngwĩka atĩa, ĩgatũma nginya thiĩ ngethe ũrĩa twagĩire nake mwana wa mbere. Nimepitia mpaka kwa madaktari.
It's okay.
Nginya ngarigwo thĩ ĩno yendaga atĩa. Kwa mbere ngiuma nĩ thĩna, gwa kerĩ nakuo kũrĩ ona thĩna, na no thĩna mũnene. Ngeretie gwetha mwana ũngĩ, nĩkĩo gĩtũmĩte rĩu ndĩkore haha.
Nĩ ũndũ wa mũirĩtu wakwa wa mbere, ĩgatũma ndĩmũgererie maũndũ-inĩ ta macio mena ruo na ti kwenda gwake, nĩ ũndũ wa mabataro makwa.
Na it's okay, naeleweka mama, but niko na swali tu ningependa tu uweze kunijibu. Umesema umetoka kwa well, lugha gani?
Mimi ni Mpemba.
But unaokiongea Kikuyu vizuri sana.
Kwa sababu nimekaa na Wakikuyu kwa miaka mingi.
Wapemba wametoka pande gani?
Wako nchi ya Tanzania.
Ni nani Mpemba kwenu?
Ni babangu.
Mamako ndio?
Mamangu ni Mkikuyu. Ndivyo. So lugha ya mama naijua sana kuliko mpaka ya baba. Lakini mila ni lazima tufuate ya baba.
Kwa hivyo wewe saizi
ni Mpemba.
Wewe ni Mpemba. Uelewa Kipemba?
Ndivyo.
So ni nani alikuwa wote bwana zako walikuwa Wakikuyu, wamekuwa Wakikuyu?
Ndivyo.
Wa kwanza na wa pili.
Eh.
So bwana wa kwanza ndio alikuwa katika. Did you force your daughter to be circumcised?
Of course.
Ilikuwa by force ama yeye alijitakia mwenyewe?
Ilibidi ni mforce. Kwa sababu bado nataka mtoto na hata yeye mwenyewe alikuwa ananiambia, mama, nitaishi peke yangu katika hii familia, tutaishi aje? Si mama utafute mtoto mwingine. So hiyo imenibidisha sana, ikabidi tu nimforce, hata kama hakuwa anataka. Ilibidi apitie mpaka tohara. Ndivyo.
Na wewe mwenyewe ulitahirishwa? Ulipitishwa?
Hapana.
Kwa nini utairisha mtoto wako na wewe mwenyewe hujawahi tahirishwa?
Okay, babake mzazi yule bwana wangu wa kwanza nimemfanya tu yeye.
Ongea tu because kuongea ni utapona ukiongea.
Ndivyo. Mtoto wangu lazima angepitia katika tohara ili nipate mtoto wangu wa pili awe kama ufunguo wangu, na pia ya pili tena nataka kumuoza. Sasa nikasema labda ni vizuri at least nipate mtoto wa pili, kwa sababu mimi nataka, hata mtoto wangu anataka mtoto.
Ni bwanako ambaye anataka kuoza your daughter ama ni wewe unataka kumuoza? Ni nani?
Ni babake mzazi, kwa sababu anasema amefikisha umri na tena ni damu yake.
Na alikuwa anamsomesha?
Si vile.
Nani alikuwa anasomesha your daughter?
Ni huyu bwana mwenye niko naye kwa sasa.
Na kwa nini hukuwahi mwambia ukitoka kwa huyu bwana wa kwanza? Ulikuwa umesema ulikuwa na mimba?
Ndivyo.
Ya miezi mingapi?
Miezi miwili.
Bwanako wa pili alijua?
Hapana.
Kwa nini ukaficha bwanako wa kwanza? Kwa nini ungemwambia kwamba bwanako wa pili umwambia kwamba hii mimba ambayo niko nayo sio yako, ni ya ule mzee ambaye nimetoka kwake?
Kwa sababu nilikuwa nimechoka na ile ndoa yangu ya kwanza, kwa sababu ilikuwa na mateso, na hata kwa sababu ya ile maneno yenye walikuwa wanafanya. Okay, ni lazima ungepasha tohara kama we ni mwanamke ama we ni bibi yake. So wakati nimekuja kwa ndoa ya pili, singemwambia ti singemwambia mtoto si wake, kwa sababu alinipenda, aliniambia jinsi nilivyo hatanipenda.
Kwa hivyo si wewe ambaye ulipasha mtoto wako tohara?
Hapana, alipelekwa na babake. Hata kama alisurutishwa tu, hata kama imekuwa ni hali ngumu kwangu, lakini nimeficha hiyo siri kwa huo muda.
Ndivyo.
Mama Mary.
Yes.
Tulipoangalia kwenye messages tuliona kwamba wewe umekuwa hadi ukilala na mume wako wa kwanza. Ni kumaanisha kuna mapenzi kati yako na yeye ama ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea?
Hakuna mapenzi. Ni ile tu tulikuwa tunataka mtoto wa pili, kwa sababu kwa hii ndoa ya pili siwezi pata mtoto kama sijalala na mzee wa kwanza, ili iwe kama ni ufunguo wangu kupata mtoto wa pili.
Between mzee wako wa kwanza na mzee wako wa pili, nani ambaye unapenda?
Ni mzee wangu wa pili.
What achievements have you, ama ni nini ambacho ulikuwa umekipata ukiwa na mzee wako wa kwanza? Niambia ati kuna vitu ambavyo umekuwa ukikimbilia.
Ndivyo.
Vitu vipi hivyo ambavyo umekuwa ukikimbilia?
Katika ndoa ya kwanza nilikuwa nimewekeza sana, tuko mpaka na nyumba, tuko na mali nyingi, na aliniambia nikiendelea tu kulala na yeye hizo vitu atanipatia. Katika hii ndoa ya pili sisi si matajiri sana, so natamani tu nikimu mahitaji ya familia yangu yote. Hiyo ndio sababu imenifanya tu bado narejea kwa yule mzee wa kwanza.
Hivi sasa unataka nini? Because I told you that hii kesi ikiendelea hivi itakuwa police case. Unataka nini?
Nilikuwa nataka mimi kujitetea. Niambie bwanangu sikuwa mimi na asinihukumu, sikuwa na mcheat. Kwa sababu hata mimi nilikuwa nataka mtoto, hata yeye amekaa kwa miaka mingi bila kuona mtoto mwingine. At least apate mazao na zaidi ya pili tupate mali. Naomba tu anisamehe, sitarudia.
We.
Nitakuwa mwaminifu.
Your daughter anajua babake ni nani?
Anajua kila kitu, lakini imekuwa siri kati yangu na yeye, kati yangu na babake. Yaani babake asijue, lakini mimi na msichana wangu tunajua kila kitu.
Oh.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.